Mahakama Kuu nchini Kenya imefuta matokeo ya uchaguzi mkuu nchini humo na kuiagiza tume ya uchaguzi kuandaa uchaguzi mkuu mwingine ndani ya siku 60 kuanzia hii leo. Mahakama Kuu nchini Kenya imefikia uamuzi huo baada ya aliyekuwa mgombea urais kupitia umoja wa vyama wa NASA, Bwana Raila Odinga, kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika wiki chache zilizopita na kumpa ushindi Rais Uhuru Kenyatta. Akizungumza kwa furaha na bashasha mara baada ya kutangazwa kwa matokeo hayo, Raila Odinga amesema madudu yaliyofanywa na maofisa wa tume ya uchaguzi, umoja huo wa NASA hauna imani tena na tume hiyo na kuzitaka mamlaka zinazohusika kuwachukulia hatua kali maofisa hao ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani.
For the first time in history of African democratization, a ruling has been made by a court nullifying irregular elections of a president. This is a precedent-setting ruling, and they are very historical. I would like to take the opportunity to thank the Supreme Court judges led by the Chief Justice for doing this for posterity of the people of Kenya. Secondly, I would like to take the opportunity to thank our lawyers, team of lawyers who burnt the midnight oil, worked so tirelessly in order to prepare this case. Also, another team of other very dedicated young Kenyans who worked without sleep to gather all the evidence that has been used by our lawyers in this case here. This is a triumph for the people of Kenya. And we said at the beginning that our journey to Canaan was unstoppable. On the 8th of August, we crossed the River Jordan. We reached the city of Jericho. We are marching on to the city of Jerusalem, and we shall get there. As has been said by my other colleagues, we have no faith at all in the Electoral Commission as currently constituted. They have committed criminal acts. Most of them actually belong to jail. And therefore, we are going to ask for prosecution of all the Electoral Commission officers who have caused this monstrous crime against the people of Kenya.